Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wafuatiliaji, watazamaji na wasikilizaji wa chaneli yetu pendwa ya Ustadh Shafii Online TV, leo hii tupo katika viwanja vya Azhar iliyopo Mtoni, Temeke, Dar es Salaam, katika hafla hii ya maulidi ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi tunakuomba ewe mpenzi na mfuatiliaji na msikilizaji wa chaneli yetu hii pendwa ya Ustadh Shafii Online TV, uwe pamoja nasi katika kufuatilia hadhara hii. Mashekhe mbalimbali wameweza kufika hapa, maimamu mbalimbali, tunaweza tukapata nasaha za kutuelezea jamii yetu inakwendaje, tunaishi vipi. Basi hivyo hivyo tunakuomba uwe pamoja nasi mpaka mwisho, nasi tutahakikisha tunakuletea matukio aina mbalimbali, uweze kupitwa na jambo hili. Shukran, karibuni sana Ustadh Shafii Online TV, nyumba ya elimu.
Misikiti na madrasa la mpaka ndege mpaka treni mpaka internet mpaka ma TV ni Nabii Muhammad. Kama yeye hakuanza yeye, basi ameashiria vikaanzishwa. Sasa hivi sisi tunatamba sana katika ulimwengu wa internet na mambo ya mbalimbali ya Google na nini, lakini misingi aliyoweka yeye, misingi ya kielimu, ndiyo tukapata manufaa sisi. Kwa mfano Muhammad ibn Khawarizm, Muhammad ibn Khawarizm huyu ndio bingwa wa kwanza wa TV, interneti na mambo mengine mbalimbali ya mitandao. Na yeye kasoma katika Andalus na mashekhe wake wametoka wapi? Baghdad. Unakwenda silsila mpaka utaikuta kwa Sayyidina Zaid bin Thabit. Kwa hivyo kumshika Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio maendeleo ya dunia. Alimtoa Sayyidina Zaid bin Thabit akamwambia, nenda kasome kwa Mayahudi lugha zao, kuandika, kusoma. Alikwenda akakaa miezi mitatu tu, akarudi anajua kusoma na kuandika. Akasema lengo kuwaandikia wasiokuwa Waislamu na kusoma na elimu zao. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha kuchukua elimu zote na maeneo yote na miamala yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wizara ya fedha alianzisha benki Maka, na yeye ndio alikuwa mudiri wa benki, wanasema benka. Alikuwa mwenye dhahabu, mwenye almas, mwenye tanzanite, mwenye nini, wakiweka kwa Mtume. Na wote mnajua alisema hadha al-aminu kulluna nuhibbuhu wa nardah. Walisema kwa nini amin? Ndio alikuwa benki, ndio alikuwa benka. Alipokwenda Madina akaanzisha wizara, akaipanua wizara ya fedha, akaanzisha Baitul Mal kubwa ambayo inatoa misingi yote na mikopo bila riba. Akaanzisha taratibu za kuweza kukopa na kukopesha na masarifu za bunuki za Kiislamu. Kwa hivyo haya yote tumeletwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini namba moja kabisa alijipamba kwa tabia zilikuwa nzuri, ndio zilosilimisha dunia yote mpaka leo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na naomba ruhusa Sheikh, mimi naondoka.